Nianze kwa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio la kuwapongeza wahitimu waliosoma vyuo mbalimbali nje ya nchi chini ya uratibu wa Global Education Link. Ninaushukuru uongozi wa Global Education Link kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika hafla hii ya kwanza ya kuwapongeza wahitimu waliohitimu masomo nje ya nchi mwaka 2019 pamoja na wahitimu wa miaka iliyopita. Nilipata fursa ya kukutana na Bwana Malik Molel Beijing, China, na alinisimulia mengi kuhusu Global Link, Global Education Link na kwa nini aliianzisha na umuhimu wake katika kuhakikisha kwamba vijana wanaokwenda kusoma nje ya nchi wanapata elimu iliyo bora katika vyuo vilivyo bora, lakini pia wanaishi na kusoma kwa nidhamu na kuwaweka karibu na wazazi wao ambao wametumia fedha zao nyingi kuwapeleka nje ili wasome. Kwa ndugu wahitimu, ninaomba nitumie fursa hii pia kuwapongeza ninyi wanafunzi mliohitimu masomo yenu katika vyuo mbalimbali nje ya nchi, China na India na vyuo na Malaysia na sehemu nyingine. Ni matumaini yangu kuwa ujuzi na maarifa mliyopata nje ya nchi mtautumia kuchochea maendeleo ya taifa letu. Ninapenda kuchukua fursa hii kuupongeza kwa dhati uongozi wa Global Education Link na wafanyakazi wake wote kwa mchango wao katika kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kupanua wigo wa utoaji elimu na kuwapatia wananchi wa Tanzania fursa ya kupata elimu nje ya nchi iliyo bora na inayofaa na kukidhi mahitaji ya nchi yetu. Tuwapigie makofi. Hayatoshi. Huko nyuma, kwa kiasi kikubwa elimu ya nje ni ama ilitolewa kwa uhisani, na situmii neno ufadhili. Mfadhili ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anakuhisani, anayekupa fadhila ni Mwenyezi Mungu. Ingawa wengi tumezoea kuwaita wahisani wafadhili. Mimi sipendi kurudia makosa hayo. Tulizoea kwenda nje kwa uhisani ama wa serikali au wa mataifa yale au vyuo vya nchi hii. Lakini kupitia Global Education Link leo siamini hata kidogo, macho yangu hayaamini kuona umati mkubwa huu wa wazazi ambao sio matajiri, lakini wameona umuhimu wa kuwapa watoto wao kitu cha thamani kuliko vyote, yani elimu. Unapoona kundi kubwa kama hili la vijana wamekwenda nje katika umri mdogo, umri wa kujitambua, na wamerudi salama, wana akili timamu, hawakuingia katika gilba, hawakupata bahati mbaya ya kuingia katika madawa ya kulevya. Mungu amewanusuru na ukahaba. Jambo la kushukuru sana, mwapongeze. Nimefurahi sana kusikia kwamba Kwa kipindi cha miaka 13, Global Education Link imeshapeleka vijana 5,600 kusoma nchi za nje. Kwa wastani tu ni kiasi cha wanafunzi 430 kila mwaka. Sisi tuliosoma hapa baadaye tukaenda kusoma nje, tulijua kumbe elimu ya hapa ni bora na ngumu. Lakini kwa nini ni muhimu tuendelee kwenda nje, kupeleka kundi la vijana nje kusoma? Ni ili kupata maarifa na uzoefu kutoka sehemu mbalimbali za dunia na kuyarejesha maarifa na elimu hiyo hapa nyumbani ili ituongezee chachu ya maendeleo kwa kuijua dunia. Na ndio maana wapo wenye msemo, tembea na tembelea rafiki zako ili ujue sio mama yako tu anayejua kupika chakula kizuri.